Kwa sababu mtu anasema mkataba una miaka 100. Hiyo ilikuja hata bado bunge halijaazimia. Mkataba wa maisha. Unaotafuta maisha mle, unapekua vifungu kimoja mpaka mwisho, hakuna. Halafu naambia hapa kutakuwa, hata kama kuna shida ikitokea, kutakuwa na IGA consultative committee. Lakini swali litaanza kidiplomasia. Kwa nini mahusiano ya nchi na nchi huanza kidiplomasia hata kama kutatokea shida? Lakini ikishindikana hapo, baadaye kutakuwa na consultative committee. Baada ya hapo lazima muwe na njia ya usuluhishi. Lakini kuna kitu kingine tunasahau. Tanzania tangu miaka ya nyuma sana, miongo mitatu miwili nyuma, vile vile tulisaini na kukubaliana juu ya matumizi ya mabaraza mengine ya kimataifa kwenye utatuzi wa migogoro. Hatujajiondoa kule. Sasa kama haya ndio maeneo yanapingwa mahakamani na wengine wanakuja, sawa. Sasa tutaulizana huko. Angalia kama saizi vita ya Urusi na imeathiri vipi kwenye international investment, tena zile tuseme heavy au huge investments zilizofanyika katika nchi hizo. Mambo ya insurance law, uhamishaji wa mitaji, watu wamesafa vipi, utekelezaji wa mikataba yake ukoje? Hata ukija tu fomu ya agreements, mimi naangalia miaka tulivyokuwa miaka 20 nyuma ni tofauti sana. Kwa sababu kuna mambo ya msingi ili mtu awekeze. Hasa kunapokuwa na uwekezaji wa mtaji mkubwa, ataangalia legal framework yako, yaani sheria zako zikoje. Ndio maana kama sisi tunasema ibara yetu ya 24(2) inazuia utafishaji wa nini, wa mali ya mtu isipokuwa kwa matakwa ya sheria, ambacho ndio kiko hata kwenye framework, nafikiri ibara ya 10. Lakini ili mtu awekeze vile vile ategemee kuwe na amani, amani isiyo na mashaka. Hivyo una huge capital. Lakini sasa ndio, je, tunataka na sisi tujenge mazingira ya kuwatia hofu wawekezaji kwamba nchi yetu haitaki uwekezaji? Tumeshaweka sheria ya PPP ina muda wa kutosha na tumeboresha juzi. Kwa nini tusichukuliwe kama fursa? Watu kama leo washindanie pale Wizara ya Uchukuzi pale, mwingine anasema mimi barabara nitaijenga mwenyewe, tuingie makubaliano na serikali. Mimi sijui ninaingiza ndege sijui kadhaa, serikali tuingie nayo labda ninunue sijui hisa. Kwa hiyo nafikiri ndio ulimwengu ulivyo. Kwa hiyo lakini ukiondoa ile la amani sasa lazima ziwepo siasa vile vile zinazotabirika. Kwa sababu kwa mfano sisi tumekuwa ni nchi ambayo hatufungamani na upande wote miaka yote. Leo unapoanza kuona Waarabu kama shida, unataka unachagua wapi? Lakini kama una watu mbadala unasema sawa, kwa nini mmeacha labda mmeacha Wahindi, labda mmeacha labda wazungu wa Amerika Kusini, makampuni sijui moja mbili. Kwa hiyo lakini tu kwamba kama kuna baadhi ya miradi yetu ambayo nafikiri watu wako tayari kuiona tu imedoda, akipita anasema nauona upo, miaka inakwenda, halafu mtu hata wewe ukitaka kuwekeza pale wanaanza kuuliza amepataje huyu.